Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 16 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Mwanaspoti, pasipo kulisahau gazeti hili la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Machinga, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Taifa Leo, pasipo kulisahau hili gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huwa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa sambamba na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini kwa mbali namuona Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein na Fabrice Ngoma, pasipo kumsahau Aziz Ki, yupo Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Hawa ni wachezaji wa Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa leo hii ambako leo hii Simba yupo nchini Zambia akipiga dhidi ya Power Dynamos, huku Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa kule nchini Rwanda Kigali akipiga dhidi ya El Merreikh. Na habari hii inasema kila mtu ashinde yake, kila mtu aweze kushinda yake. Kigali nzima ya rindima, Max ahidi shangwe, huku Simba Sport Club yapata yapaa kuweza kuishangaza Dynamos kwao katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Al Merreikh kukutana na Yanga Afrika leo hii majira ya saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania katika dimba la Kigali huko Rwanda, na Simba Sport Club kuweza kukaribishwa na Power Dynamos ambaye ni mwenyeji wa mchezo leo hii Jumamosi saa 10 kamili za jioni huko Zambia Ndola. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linadokeza mwaka 1998 ndo mwaka ambao Yanga Afrika ilitinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa, huku mwaka 1974 ni mwaka ambao Simba ilitinga katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika katika ukurasa 23, ukurasa 7, ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Geita FC Kagera kazi ipo Kaitaba. Geita FC na Kagera Sugar kazi ipo Kaitaba. Pressure imerudi, pressure imerudi baada ya kuweza pumzika kwa muda mrefu kupitia mechi za michuano ya kimataifa huko Ukraine. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Leo hii majira saa 11 za jioni Old Trafford Man U kukipiga na Brighton katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Enekia apata diri Saudi Arabia katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii Jumamosi, Mashujaa kuweza kushuka dimbani wakimkaribisha EFFC majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Kigoma. Ukurasa 23 Wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa sambamba na mashabiki wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba Yanga lazima kieleweke, zipo ugenini kuiheshimisha nchi. Simba na Yanga lazima kiweze kueleweka, zipo ugenini kuweza kuheshimisha nchi. Gamondi asema hatokubali kuishia katika hatua hii. Robertinho kazi imebaki kwake katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sancho atemwa katika kikosi cha kwanza cha Manchester United katika ukurasa 6, ukurasa 3 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Jefferson Luis ambaye ni golikipa pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, golikipa Mwarabu huyu. Na habari hii inasema Simba kuwakabili wenyeji Power Dynamos leo hii, Simba kuwakabili wenyeji Power Dynamos leo hii, huku Sancho auzuiwa kufanya mazoezi katika kikosi cha Manchester United na Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho wanasubiriwa kwa hamu Rwanda katika ukurasa 3, ukurasa 4 na ukurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha mchezaji wa kikosi cha Young Africa golikipa nambari 1 Didier Diarra, na habari hii inasema Yanga kuivaa El Merreikh leo hii huko Sudani, na Tabora United yatandika Tanzania Prison goli 3-1 katika uwanja wa Mwinyi, huku KMC yaichapa JKT Tanzania goli 2-1 katika uwanja wa Uhuru, na Dodoma Jiji ya ambulia sare ya 1-1 na Mtibwa Sugar katika ukurasa 7, ukurasa 4 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Changalawe apoteza fainali, ashinda medali ya fedha Dakar katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti au nikiliweka kando gazeti la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wa makocha wa kikosi cha Simba na Yanga, yupo hapa Gamondi, lakini pia yupo Robertinho Vieira, na habari hii inasema Simba Yanga kibaruani ugenini, Simba Yanga kibaruani ugenini katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika ambako Simba yupo nchini Zambia Ndola kuweza kukipiga dhidi ya timu ya Power Dynamos, huku Young Africans akiwa kule Kigali Rwanda kukipiga dhidi ya timu ya El Merreikh kutokea pale Sudani. Kurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tabora United KMC zang'ara ligi kuu, Tabora United KMC zang'ara ligi kuu, huku TID ajitambia kibaji chake katika ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Micho atimuliwa Uganda katika ukurasa 28 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana au kuweza kuliweka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikono mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga. Hapa namuona Stephane Aziz Ki pamoja na Fabrice Ngoma, yupo Clatous Chota Chama pamoja na Yao Yao, na habari hii inasema Yanga Simba vitani kimataifa, Yanga Simba vitani kimataifa, huku Simba akiwa huko nchini Zambia kukipiga dhidi ya Power Dynamos na Yanga Afrika akiwa huko nchini Kigali kukipiga dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Manchester United ya mnasa Gabi, Manchester United ya mnasa Gabi, huku KMC yapigishia kwata JKT Tanzania na sababu waamuzi kukosekana katika fainali za AFCON hizi hapa katika ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa naziangazia habari za michezo kunako gazeti za Zanzibar Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Zanzibar Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ticha Gamondi, lakini pia yuko sambamba kabisa na Robertinho Vieira makocha wa kikosi cha Simba na Yanga. Na habari hii inasema Simba Yanga vita ya ushindi ugenini katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Lubres afikishwa mahakamani Hispania na KMKM kujiuliza kwa uhamiaji PBZ leo hii. Zeji yapeleka wachezaji Japan kuweza kujifunza judo. Azam FC kuibua kocha Mbuni FC katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa sambamba kabisa na kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia kwa mbali namuona Lwandamina, na habari hii inasema Lwandamina aitabiria ushindi Simba Sport Club leo hii. Lwandamina itabiria Simba Sport Club ushindi leo hii, huku Max Nzengeli leo tutakiwasha moto Kigali katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Karia Taifa Stars itavutia makundi AFCON katika 2023, huku bodi ya mchezaji kubahatisha kuweza kuzisaka mashine za dubu. Bodi ya michezo ya kubahatisha kuweza kuzisaka mashine za dubu feki katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Aubin Kramo akomalia kurudi kwao, huku msisitizo Kylian ataka mzima Jerumani na Amen Baba Levo na Diamond kuachia ipo YouTube katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema msimamo kuhusu korosho. Samia afunguka msimamo kuhusu korosho. Rais Samia afunguka siri ya madai ya vigogo kuweza kuhongwa zavuja, huku shilingi bilioni 3 kiasi cha fedha ambazo imeweza kuachia Akamia imedaiwa kuwa ikitumia katika kuweza kulipa maofisa wa serikali kila mwaka kati ya mwaka 2008 na 2015. Mawasiliano ya siri yavuja na kuweza kufichua kampuni ya Akia kulalamika kukluk sera zao ili kuweza kupenyeza mluguru wa maofisa wa serikali. Mabosi wa zamani waacha gumzo huku Barrick ikitetemea maripo. Wakili mkuu wa serikali ahusika katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lawama usaliti vingi hatari kwenye demokrasia. Lawama pamoja na usaliti vingi hatari katika demokrasia. Ni siku ya tatu ya mjadala ya wadau wa demokrasia nchi huku zikitosha kuweza kuonesha mianya ya mchakato wa demokrasia nchini katika ukurasa 4 ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lokassa ya Mbongo mwili yake wafikisha miezi 6 mochwari katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ofisa polisi alivyochapwa makonde 76 yakamatwa katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kortini ya Muru Kadogo kumlipa Sandra milioni 255 huku House Girl adai alivyoahidiwa dao shilingi bilioni 50 ili kuweza kumua mke wa bilioni Msuya katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia Gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba hapa na baadhi ya wauguzi ambapo aliweza kutembelea baadhi ya hospitali, na habari hii inasema kukatika umeme kilio kila kona, wananchi wadai kuweza kupata hasara, TANESCO yaeleza sababu katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dar es Salaam yapoteza trilioni 1.4 kila mwaka kisa foreni. Dar es Salaam yapoteza trilioni 1.4 kisa foreni, huku Rais Samia apiga stop usafirishaji wa korosho ghafla, huku Simba Yanga lazima kieleweke katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mauaji ya dada wa bilionea Msuya, mfanyakazi wa ndani adai kuahidiwa milioni 50 huku wananchi kupata hasara. TANESCO waeleza sababu katika kukatika kwa umeme, na wadau wa demokrasia wataka mgombea binafsi, huku ajali haisi ilivyoua 6 na kuweza kujeruhi 9 katika ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema Mtwara yasimama, ni katika mapokezi ya Dr. Rais Samia katika ziara ya kikazi. Wananchi wafurahishwa na utekelezaji wa miundombinu ya kuwezesha uchumi, asisitiza matumizi ya bandari ya Mtwara yalivyoorodheshwa katika hospitali ya rufaa kanda kusini Mtwara, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bahati ya ahidi ushirikiano kuweza kubeba ajenda ya GN28 ya mwaka 2008 Mbarali, huku waziri aagiza FFCC ichunguze kupanda bei kwa saruji Kagera na Mwanza. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NHIF waondoa hofu wananchi kuhusu uhai wa mfuko, huku umma wahakikishiwa kuwa mfuko upo imara na utaendelea kuweza kujiimarisha zaidi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga linaandika shilingi trilioni 6.5 za tekeleza miradi ya TAMISEMI, jeshi la polisi kuwekeza zaidi katika tafiti mafunzo na kuweza kuboresha huduma. Katika ukurasa 7, ukurasa 2 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele. Mwanahabari linaandika Rais Samia asisitiza kilio cha wakulima wa korosho, agiza matumizi ya bandari ya Mtwara kuweza kusafirisha korosho zao. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watumishi watakaobainika kugushi uhamisho wa onyo, watumishi watakaobainika kuweza kugushi uhamisho wa onyo. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Konga NHIF haiwezi kufa wala kesho wala leo, na Dr. Ashua aitaka uchunguzi kuweza kupanda kwa bei katika suala la saruji, na bahati ya jitwika zigo la Ngorongoro ardhi Mbarali. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ashusha neema kusini, atoa mabilioni kuweza kuboresha afya na barabara, huku aagiza kujengwa kwa bandari mpya, wafugaji wajitathmini. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa aagiza ngozi zizingatie maadili, huku Biteko atamani nishati iunganishe Afrika, na ndege ya mizigo ya pasua anga Afrika Magharibi, huku Mpango ataka familia ziwe kiini Cha maendeleo katika ukurasa wa 3, ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika ajira 47,000 mbioni kutangazwa, huku kamati ya bunge ya sifu kazi NHIF. Katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. House girl dada wa bilionea Msuya akana kuwa polisi. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Korea Kusini yaweka katika kilimo nchini. Korea Kusini yawekeza katika kilimo nchini. Rais Samia akemea ulanguzi wa korosho katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Biteko aangusha mageuzi ya umeme Afrika na Majaliwa aanika mikakati mipya ya serikali katika sekta binafsi ya afya nchini. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjasiriamali aliyetumia fursa mkutano wa Agrif kujinadi nje. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Chatanda alivyomganda Bahati jimboni Mbarali, huku chanzo cha ajali ya ua watu 6 chatajwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Leo, uzalendo kwanza. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine, na habari hii inasema Rais Samia asisitiza huduma bora za afya kwa wananchi. Rais Samia asisitiza huduma bora za afya kwa wananchi, asema kuokoa maisha ya watu hakutaki starehe, changamoto za watumishi ziendelee kufanyiwa kazi kwa haraka. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mkuu Majaliwa azindua mpango wa mkakati wa AMREF, huku Lwandamina aitabiria Simba ushindi leo hii. Katika ukurasa wa 7 gazeti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwenyekiti halmashauri aamuriwa kumlipa shilingi milioni 250 RC mstaafu. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania uzalendo kwanza, sasa naziangazia habari kunako gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Zanzibar Leo, wao kikwambia ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Dr. Mwinyi Tanzania Cuba kuweza kuendeleza ushirikiano, huku asema anaakisi maono ya waasisi manufaa kwa wananchi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uimara wa miundombinu kuweza kukuza uchumi, Dr. Mwinyi afunguka. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Dr. Mkuya aishukuru Korea Kusini kuweza kuipatia Tanzania mikopo, na waliofariki Libya kwa mafuriko wafikia 11,300. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Zanzibar Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia, barabara ya Newala Masasi ni muhimu kwa usafirishaji wa mazao, aagiza serikali lakini pia sekta binafsi pamoja na wahusika kuweza kufanyia kazi barabara hiyo ili ambayo inasafirisha korosho hulimwa kwa wingi katika wilaya za Tandahimba pamoja na Newala. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini inasema itaunganisha wakulima wa masoko kupitia bandari ya Mtwara, ni kiwanja cha ndege cha Mtwara kwenda katika maeneo mengine nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kutangaza ajira mpya 47,000 huku Tanzania yaunga mkono ajenda ya African Union 2063. Biteko afunguka, huku mwenyekiti wa halmashauri kumlipa milioni 200 RC mstaafu na waziri mkuu Azindua mpango wa mkakati AMREF katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jeshi la polisi kuwekeza kwenye tafiti za mafunzo huku zijue nchi 24 zilizofuzu na kuweza kucheza AFCON 2024 Ivory Coast katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa mbele, sasa tuweze kuziangazia gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa nyuma. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema zijue nchi 24 zilizofuzu AFCON 2024 Ivory Coast. Je, Tanzania ilibeba soka la Afrika Mashariki? Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba hakuna kulala Zambia, huku KMC yaifunga JKT Tanzania goli 2-1 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Tabora United yaichapa Tanzania Prison goli 3-1. Matokeo ya ligi kuu Tanzania bara hayo hapo jana na Santos atua mazoezini United katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na habari hizo, sasa ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zote ambazo zimeweza kujiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada kwa lugha rahisi. Huu ndo mwisho na ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania siku ya leo ya Septemba 16 mwaka 2023. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.